سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه صلاة وسلاما دائمين متلازمين متعانقين من يومنا هذا إلى يوم اللقاء. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين. Wana falsafa watuambia watu wakikukirimu kwa kukusikiliza na wewe wakirimu kwa kuwapa mazuri. Na bila shaka falsafa hii, hikma hii tukubaliana nayo. Thamani ya mtu ni wakati wake. Kwa hiyo anapoutoa wakati kukusikiliza, basi uthamini sana ule wakati na angalia kizuri cha kumpa. Tujaribu katika hutuba zetu kupatikana tashihu almafahim. Kuna masala mengi ambayo saa nyingine twagongana na mwingine, si kwamba apenda ushindani, lakini hajasikia upande mwingine. Kwa hiyo pengine amesikia upande mmoja akatosheka na upande ule, kwa hiyo hana haja ya kwingine, na pengine ataki wana haja, pengine hajui atasikia wapi. Kwa hiyo ndio tujaribu masala, na kama tulivyosema almasailu alkhilafiyya yatakiwa mtu ayasome huku na huku. Usisome upande mmoja ukatoa hukumu ukamaliza. Angalia huyu amesema nini, kama ni maimamu, imamu huyu amesema nini. Ni kitu muhimu sana. Ule mwandishi mmoja Saudia ana kitabu asema jina lake ni hili, ayuha al-asdiqau ta'alu nakhtalif. Ayuha al-asdiqa, enyi marafiki, ta'alu, njoni, nakhtalif, tutafautiane. Hiki ni kitabu kiko na mimi nimekisoma. Kuna mmoja siku moja alipokiona akaiangalia hii unwani ya kitabu, sema kwa nini huyu kitabu amekipa jina hili? Ayuha al-asdiqau ta'alu nakhtalif, marafiki njoni tutafautiane. Maana yake ni kwamba hata kama sisi ni marafiki, mimi naweza kuwa na rai yangu katika jambo na wewe una rai yako, urafiki hauondoki, urafiki ubakia pale pale. Li ra'yun walaka ra'yun, li fikratun walaka fikratun, ikhtalafna fi ar-ra'y wa ikhtalafna fi al-fikra, lakini as-sadaqa litabqa kama hiya, urafiki na ubakie usiondoke. Kwa hiyo ni unwani ya kitabu ayuha al-asdiqau ta'alu nakhtalif. Si kwamba marafiki hawatofautiani bwana, marafiki hutofautiana, urafiki ukabakia pale pale. Kijana na baba yake hutofautiana, kijana akawa ni kijana, baba akawa ni baba. Mwalimu na wanafunzi hutofautiana, mwalimu akawa ni mwalimu, mwanafunzi akabakia ni mwanafunzi. Mume na mke hutofautiana, mume akawa ni mume, mke akawa ni mke. Ayuha al-asdiqau ta'alu nakhtalif, enyi marafiki njoni tutofautiane. Nimezungumzia majuma yaliyopita kuhusu babake Mtume na hadithi ambayo kwamba imeleta utata kwa baadhi ya watu. Sikitiko ni kwamba tulipomzungumzia babake Mtume haikurekodiwa. Watu walisikia iliyofuatia kuhusu mama yake Mtume, Lakini ya babake Mtume maal asaf haikupata kurekodiwa. Tukamzungumzia babake Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukamzungumzia mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam na hadithi ya mama yake ambayo kwamba tulizisoma hadithi bisanadi almuttasil, si hadithi tu na sanadi zake. Hadithi ya baba tukaisoma kwa sanadi yake kama rawahu al-Imamu Muslim, hadithi ya mama tukaileta kwa sanadi yake kama rawahu al-Imamu Muslim. Tukaja masala ya Abu Talib ami yake Mtume tukazungumza namna tuliozungumza. Leo kwa dakika hizi chache kuna masala katika hayo yenye utata ndiyo nataka leo kuyazungumza. Masala yenyewe ayuhuma afdal, Lailatul Qadr am Lailatul Milad? Ayuhuma afdal, ni usiku gani ambao kwamba ni bora, Lailatul Qadr am Lailatul Milad? Ni usiku ambao Qur'ani umeupa jina ya Lailatul Qadr, au ni Lailatul Milad, usiku aliozaliwa Mtume? Haya ni katika masala ambayo pia katika jamii zetu yana mivutano na maneno mengi. Kwa hiyo tutataka kuyazungumza ilmiyan, kiilmu, na sitoi nasaha kwamba masala ya khilafu mtu yasome huko na huko ikawa mimi siitumii nasaha hiyo, mimi mwenyewe naitumia. Masala khilafia na yasoma pande zote, anaopinga kwa nini yapinga, anaokubali kwa nini yakubali, min kila aljanibain, pande zote huwa nikiyasoma masail yenye khilafu ili tujue haki iko wapi. Na siku zote mwanadamu atakiwa afuate haki, asifuate watu. Usinifuate mimi kwa kuwa ni Sheikh Saidi bana, ikiwa ni shekhe, mimi si shekhe, lakini pengine waniita hivyo. Nilozungumza ndilo, hata kama ni shekhe, hata kama ni sharifu, hata kama ni nani, nilozungumza ndilo. Kama ndilo lichukue kwa kuwa ndilo, sio kwa kuwa mimi ni kadhaa, mimi la, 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 sio hivyo. Al-Imam Ali bin Abi Talib asema la ta'rif al-haqqa birrijali i'rif al-haqqa ta'rif ahlahu. Usijue haki kwa kuangalia watu. Shekhe fulani bwana ndio alosema bwana. Sio hivyo. Usiangalie haki, usitake kuijua haki kwa kuangalia watu au kufanya watu ndio haki. Kwanza i'rif al-haqqa, ijue haki ni nini. Taarif ahlahu, utawajua wenye haki ni kina nani. Kwa hiyo ni kuangalia haki mpaka uijue haki ndio utajua mwenye haki ni nani. Lakini maal asaf sisi wengine ukwambia shekhe fulani bana, wewe una mushkili naye. Ndio, sina mushkili naye, lakini haya masala vipi? Hata kama ni shekhe mkubwa alala kwenye arsh, lakini tusipokee kwa kuwa ni shekhe, tupokee kwa kuangalia shawahid na dalail. Je, ni haki? La ta'rif alhaqa birrijali i'rif alhaqa ta'rif ahlahu. Masala ya ayuhuma afdal, Lailatu alqadr am Lailatu almilad? Wengine wameandika Lailatul Maulid, lakini napenda Lailatul Milad, sababu kuna wengine lile neno la maulid likitajwa wa kama amepigwa ni shoti, takita kulisikia, sipendi na mimi nikuudhi nivunde, nakwambia Lailatul Milad. Miladi ndio hiyo hiyo ndio maulid, lakini pengine la maulid wewe hutaki, na pengine nitakariri sana na wewe itakuwa kula nikilikariri la kuudhi. Kwa hiyo acha nitumie Lailatul Milad, pengine hili labda pia hujalisikia, haliwezi kukutia dhiki sana kuliko nikikariri Lailatul Maulid, Lailatul Maulid, Lailatul Maulid, pengine waweza ukasikia dhiki kwa watu wengine. Ndugu zangu Waislamu, kusoma ni tamu na elimu ni tamu. Kusoma ni tamu sana na elimu ni kitu tamu sana. Masala haya ambayo kwamba nataka kuyazungumzia, wanawazuoni wameyazungumzia, wanawazuoni wameandika kwenye vitabu baina ya Lailatul Qadr ambayo iko ndani ya mwezi wa Ramadhani na baina ya Lailatul Milad, usiku aliozaliwa Mtume.
Na tukizungumza usiku aliozaliwa Mtume, sio kama usiku wa jana tunaingia leo. Huu sio usiku aliozaliwa Mtume, ni usiku uliofanana na mazazi ya Mtume. Usiku aliozaliwa Mtume ni mmoja, malat wanqalat walan taud. Usiku ule ushapita, ushamalizika, wala hautarudi tena. Lakini mwezi 12 wa mfungo 6 kula mwaka huja ikawa umefanana na usiku aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sizungumzii usiku uliofanana. Usiku tulioamkia leo ulikuwa ni usiku wa mwezi 12. Leo tuko mwezi 12 wa Rabiul Awwal, lakini sio usiku aliozaliwa Mtume, umefanana na usiku aliozaliwa Mtume. Ama usiku aliozaliwa Mtume ulikuwa ni mara moja tu, waqad malat wanqalat wantahat, ushapita usiku huo wala hukaririki tena. Na kama wakaririka, maana itakuwa Mtume kula mwaka huzaliwa, kula mwaka Mtume huzaliwa. Hakuna hilo, hata kama ni mtukufu sana, lakini Mungu hakuweka kwamba kula mwaka azaliwe, kula mwaka azaliwe. Kwa hiyo masiku mengine yakija ni mwezi 12 wa mfungo 6 umefanana na usiku aliozaliwa Mtume, lakini tamshi la kufanana kama hatukulitumia wasio makosa. Si lazima tuseme uliofanana, tuseme usiku wa mazazi. Lakini wewe ukituliza akili yako utajua ni usiku uliofanana na mazazi. Na kutumia usiku wa mazazi bila kufanana, hii ni lugha ndiyo aliyoitumia Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alipoulizwa kufunga siku ya Jumapili, ya Jumatatu, hadithi yake iko katika Sahihi Muslim, an Abi Qatadata al-Ansari. Abu Qatada al-Ansari, sahaba huyu, ukirudi katika Sahihi Muslim utaona hadithi hiyo katika kitabu Siyam. Suila Rasulullah an siyami yaumi al-ithnain, Mtume aliulizwa kufunga siku ya Jumatatu. Na tuko wengi hapa Jumatatu tufunga, na tukiwauliza wanaofunga kwa nini wafunga Jumatatu, atakwambiaje? Ndio siku aliozaliwa Mtume. Sasa wiki hii Jumatatu umefunga, ndio siku aliozaliwa Mtume. Jumatatu hiyo wafunga, ndio siku aliozaliwa Mtume. Maana kula Jumatatu Mtume azaliwa? Kula Jumatatu Mtume azaliwa? Hasha wakalla. Sasa Mtume alipoulizwa an siyami yaumi al-ithnain, jawabu alisema nini katika Sahih Muslim, hadithi an Abi Qatada al-Ansari, alisema dhaka yaumun ulidtu fihi wa fihi unzila alayya, hiyo ndiyo siku niliyozawa. Maana kuifunga Mtume Jumatatu asema ndiyo siku niliyozaliwa. Hakusema sababu Jumatatu ile aliyoulizwa amefunga sio aliozaliwa, na Jumatatu ile aliyozaliwa hakuzaliwa amefunga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini alipojibu hakusema hii Jumatatu imefanana na Jumatatu niliyozaliwa, hakusema kufanana, alisema ndiyo siku niliyozawa. Sasa wewe yapime masala haya. Je, Mtume alikuwa kula Jumatatu zaliwa, alikuwa hazaliwi? Je, Jumatatu ile aliyoulizwa amefunga ndiyo aliozaliwa? Sio. Je, Jumatatu ile aliozaliwa alizaliwa amefunga? La. Kwa hiyo saa nyingine tukiondosha iliyofanana si lugha mbaya wala haikutii mahala pabaya, kwa sababu Mtume alipoulizwa Jumatatu alisema ndiyo siku niliyozaliwa. Jumatatu aliozaliwa hakufunga Mtume, hakuzaliwa amefunga. Na Jumatatu alioulizwa sio aliozaliwa, imefanana lakini hakutumia neno kufanana. Kwa hiyo mwezi 12 leo yaumul milad ni siku iliyofanana na usiku aliozaliwa Mtume, ikamkia mwezi 12, na ilikuwa ni Jumatatu. Kwa bahati leo ni Ijumaa, si Jumatatu. Na hata ingelikuwa Jumatatu pia, lakini ingelikuwa imefanana, bado haijawa ndio ile siku aliozaliwa Mtume. Masala ya mukarana baina ya Lailatul Milad na Lailatul Qadr, nitoe sura kidogo. Al-Imam Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Abdullah al-Harrani, kwa wengi al-Imam Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, hili ndio jina lake, ni Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Abdullah al-Harrani, aliyokufa mwaka wa 728 Hijria, ndio mwaka aliokufa al-Imam Ibn Taymiyyah. Al-Imam Ibn Taymiyyah Aliulizwa, ayuhuma afdal, ni usiku gani bora, Lailatul Isra am Lailatul Milad? Usiku mtume aliofanywa Isra au usiku aliozaliwa? Sikiliza vizuri haya maneno ili tuunganishe maudhui yetu. Ibn Taymiyyah aliulizwa, na maneno haya nakwambia yako katika Majmu'atul Fatawa. Tabii yangu mimi ni Darul Wafa, mujalladi ya 13 safha ya 154, mujalladi ya 13, kitabu hicho Majmu'atul Fatawa ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Aliulizwa Lailatul Isra na Lailatul Mi'raj. Sisi tunazungumza Lailatul Qadri, lakini hebu yasikilize haya kisha tuyaunganishe. Ni gani bora, Lailatul Isra, ule mtume usiku mtume aliofanya Isra, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla. Sasa baina ya Lailatul Isra na Lailatul Qadri, bora ni gani? Ibn Taymiyyah aliulizwa swala hilo katika Majmu'atul Fatawa. Jawabu lake alisema hivi: amma Lailatul Isra fi haqqi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fahiya afdalu min Lailatul Qadr, wa Lailatul Qadri fi haqqi al-ummati afdalu min Lailatul Isra. Sikiza maneno baridi haya. Ibn Taymiyyah asema Lailatul Isra, ule usiku mtume alopelekwa Isra, kulingana na yeye ni bora kuliko Lailatul Qadr. Lailatul Isra ambayo kila mwaka ukadirika, lakini ile ambayo ndio hakika mtume alopelekwa. Ibn Taymiyyah asema Lailatul Isra'i na Lailatul Qadr, alipoulizwa akasema kwa mtume Lailatul Isra ilikuwa ni bora kwake kuliko Lailatul Qadr. Kwetu sisi umma Lailatul Qadr ni bora kwetu kuliko Lailatul Isra. Angalia maneno ya kiilmu haya. Mtume Lailatul Isra kuna mambo makubwa makubwa. Thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna, yale aliyapata katika Lailatul Isra, hizi swala ambazo kwamba ndio sharafu kwetu alifaradhishiwa katika Lailatul Isra. Kwa hiyo Lailatul Isra kwa mtume ni bora kuliko Lailatul Qadr. Tayari hapo ushaona Lailatul Qadri Ibn Taymiyyah aifanya imeshindwa ni Lailatul Isra, Lailatul Qadr. Kwa hiyo Lailatul Isra kulingana na yeye mtume ni bora kuliko Lailatul Qadr. Ama sisi umma, Lailatul Qadr kwetu ni bora zaidi kuliko Lailatul Isra, sababu sisi hatuwezi kupandishwa kwenda huko juu. Kwa hiyo sisi Lailatul Qadr umma kwetu ni bora kuliko Lailatul Isra. Kwa yeye mtume sallallahu alayhi wasallam Lailatul Isra ni bora kwake kuliko Lailatul Qadr. Haya maneno kama wewe ni msomi kayaangalie katika Majmu'atul Fatawa au yaangalie katika kitabu cha Imam Ibn al-Qayyim Zadul Ma'ad, nenda ukaiangalie katika mukaddima yako maneno haya, yako haya wazi kabisa, ni maneno Ibn Taymiyyah. Tayari umeona kuna picha hapa, kumbe baina ya Lailatul Isra na Lailatul Qadri kulingana na mtume Lailatul Isra kwake ni bora kuliko Lailatul Qadri. Sisi umma kwetu Lailatul Qadri ni bora kuliko Lailatul Isra. Yako maneno hayo katika vitabu Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad cha Imam Ibn al-Qayyim na katika Majmu'atul Fatawa ya Imam Ibn Taymiyyah yako masala haya. Kwa hiyo hapa min huna nantaliq, Ibn Taymiyyah ashatuonyesha kwamba Lailatul Isra'i ni bora kulingana na mtume kuliko Lailatul Qadri. Tuje Lailatul Milad, usiku aliozaliwa mtume na Lailatul Qadr. Vipi wanaozuoni wamesema nini? Ni masala katika masaili ambayo kwamba ina fujo. Wengine kwamba haiwezekani Lailatul Qadr, Mungu ametuambia khairu min alfi shahr. Usipandishe mishipa, taratibu. Ndio khairu min alfi shahr, hatujakataa sisi, lakini hebu tupe dalili za kutosha. Lakini mimi nakwambia hivi, haya masala wanaozuoni wameandika. Mmoja aliyoandika akapata tabu sana alipoandika ni As-Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas bin Abdul Aziz Al-Maliki, mwanachuoni mkubwa wa Maka ambaye huko kwetu ashakuja Kenya, Mombasa, shakuja Mamburui amefika, amekwenda mpaka Lamu, kwenda Dar es Salaam mwaka 1400 Hijiria. Huyu bwana alikuja huku. Na kwa bahati nyingine mzuri ni kwamba mimi kilemba ninachovaa, yeye ndio mtu wa kwanza alionivisha Makka nyumbani kwake, yeye ndio alionivisha kilemba. Kwa hiyo nikikivaa hiki nakivaa kwa sanad. Said Muhammad Alawi al-Maliki alinivisha Makka kwa mkono wake nyumbani kwake. Said Muhammad Alawi al-Maliki alipoandika Adh-Dhakhair al-Muhammadiyya, kitabu hiki kilimletea matatizo kwa wanazuoni wa Saudia. Fujo likawa, dunia ikasimama. Katika masala aliyoyataja akisema Lailatul Milad ni bora kuliko Lailatul Qadr biujuhin thalatha, akataja njia tatu. Usiku lelo za Mtume, na kariri kwamba si usiku wa kufanana, ni ule usiku mmoja tu Nana Amina alojifungua akamzaa Mtume, usiku ule na Lailatul Qadr. Akasema ni bora usiku ule aliozaliwa Mtume kuliko Lailatul Qadri biujuhin thalathatin, akataja njia tatu. Tutazitaja kama wakati utaruhusu. Yeye amezungumza masala haya, kukawa na fujo, akashambuliwa, ndio akaandika kitabu chake kile Mafahimu Yajibu an Tusahaha. Alikitunga baada ya fujo lilotokea katika Dhakhairul Muhammadiyya, alipotaja katika mengi, moja likawa ni hili kwamba Lailatul Miladi ni bora kuliko Lailatul Qadri, akatoa dalili zake. Lakini kuna mwanachuoni mwingine kwa jina aitwa Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad al-Marzuqi. Huyu ni At-Tilmisani. Huyu ni mwanachuoni ana bahthi kubwa katika masala haya. Na yeye ikiwa huyo ametaja dalili tatu, yeye ametaja dalili 21 kwamba Lailatul Miladi ni bora kuliko Lailatul Qadri. Ametaja dalili 21. Hatuwezi kutaja zote, tumwangalie huyo aliyotaja tatu, sababu wakati uliobakia dakika 3. Said Muhammad Alawi al-Maliki asema hivi: Lailatul Milad sharufat biwiladati Rasulillah, ule usiku wa mazazi ulisharifika kwa kuzaliwa Mtume. Wa Lailatul Qadri mu'tatun lahu, huu Lailatul Qadri amepewa yeye Mtume. Sikiza maneno vizuri. Usiku aliozaliwa Mtume ulisharifika kwa kuzaliwa yeye Mtume. Lakini Lailatul Qadri sharafu yake ni nini? Aliopewa ni nani Lailatul Qadri? Alipewa Mtume usiku huu, walipewa masahaba. Soma katika asbabu nuzul, Lubabu Nuqul fi asbabi nuzul ya Imam Suyuti. Soma katika sababu nuzuli lilwahidi, utaona sababu ya inna anzalnahu fi lailatul qadri ilishuka kwa nini? Siku moja Mtume aliwatajia masahaba, kuna bwana katika Banu Israil miezi 1000 alikuwa huko ndani ya jihadi, miezi 1000 apigana jihadi tu, hajui kupumzika. Masahaba sema, sisi tutampata wapi huyo? Miezi 1000 ambao kwamba karibu miaka 83 mtu yuko ndani ya jihadi, tutampata wapi huyo? Mwenyezi Mungu kusikitikia umma huu akaiteremsha sura hii, inna anzalnahu fi lailatil qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla alfajr. Wakapewa ummati Muhammad kama yule miezi 1000 alipigana jihadi, kwamba nyinyi pengine hamtoishi muda huo, basi mna usiku huu mmoja, mtu akiupata usiku huo amefaulu na yeye. Kwa hiyo Lailatul Qadr ni zawadi waliopewa ummati Muhammad. Nyuma huko Banu Israeli wengine alikuwa hakuna Lailatul Qadr ukisoma, lakini hii ikatolewa kupewa ummati Muhammad. Na kama amepewa ummati Muhammad ni kwa ajili ya Muhammad. Sasa itakuwaje iwe ni bora kuliko Lailatul Milad? Lao ingelikuwa hakuna miladi ya Rasulullah isingelitoka hii. Kwa hiyo Lailatul Qadr ni mu'tatun li Rasulillah, alipewa mtume sharafu ya umma wake, wakapewa usiku huu. Kwa hiyo usiku ule aliozawa kwa kuangalia kwa sura hii ni bora kuliko Lailatul Qadr.
Ule ni usiku amezawa yeye, usiku huu ni zawadi amepewa yeye. Kwa hiyo haiwezekani usiku ambao kwamba ni zawadi ushinde ule usiku aliozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaendelea Said Muhammad Ali al-Maliki akasema, Lailatul Qadr imesharifika binuzuli almalaika. Aya au sura hii, tanazzalu almalaikatu ruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Ushuka malaika. Lakini dogo tu, Lailatul Milad, ikiwa hii Lailatul Qadr imesharifika binuzuli almalaika, Lailatul Milad imesharifika biwiladati Rasulillah. Malaika hushuka, huu ndio usiku aliozaliwa na Mtume. Kiakida tunayosoma na kusomesha, mitume ni bora kuliko malaika. Mitume ni bora kuliko malaika. Nenda katika al-aqida al-islamia, angalia mitume na malaika, uliza mashekhe mitume na malaika. Jibril ndio mkubwa malaika wote, lakini alifika mahala katika Lailatul Mi'raj, Jibril akataraja, akabakia mahala, mtume akaendelea, kuonyesha kwamba mtume ni bora kuliko Jibril. Na ikiwa ni bora kuliko Jibril na Jibril ndio bora malaika wote, mtume ni bora kuliko malaika wote. Kwa hiyo mtume ni bora kuliko malaika, mitume ni bora kuliko malaika. Ikiwa Lailat al-Qadr imesharifika binuzuli al-malaika, tanazzalu al-malaikatu waruhu fiha, basi Lailatul Milad imesharifika kwa kuzaliwa mtume sallallahu alayhi wasallama ambaye ni bora kuliko malaika. Sababu ya tatu, na wakati umekwisha, aliotaja Said Muhammad Ali al-Maliki asema Lailatul Qadri umepewa ummati Muhammad. Ummati Muhammad ni umma sisi tu, ni umma nyuma. Soma Banu Israila, hal kana lahum hadhihi laila? Banu Israila walikuwa na Lailatul Qadri, hii ni ya ummati Muhammad. Sasa ikiwa Lailatul Qadri ni mu'tatun lil umma, umepewa ummati Muhammad, mtumi utumi wake ilikuwa ni rahama kwa viumbe wote, si kwa ummati Muhammad tu, kwa viumbe wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, aya katika suratul Anbiya. Wama arsalnaka illa rahma. Lailatul Qadr ni yetu sisi tu, lakini mtume ni rahma kwa sisi binadamu, kwa vitu vingine. Wama arsalnak illa rahmatan lilalamin. Kuna mwanachuoni mmoja asili yake ni Mpakistani, ameishi Saudia, Madina, amesomesha sana, ameandika kitabu Rahmatullah an-Nabii bil Kuffar, ni kitabu hicho mujallad. Mtume ni rehma kwa makafiri kwa namna gani? Sasa makafiri ni katika alamin, na Qur'ani mwambia mtume wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa hiyo rehma ya mtume kwa makafiri ni namna gani? Soma kitabu kiko Rahmatun Nabii sallallahu alayhi wasallam bil kuffar. Taban, bila shaka sisi kwa kuwa ni waumini, sisi ni wafuasi wa mtume, rehma yetu tuliyopata kwa mtume ni kubwa sana, lakini miti imepata rehma, makafiri kwa upande fulani wamepata rehma ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Weangalie nyuma, ilikuwa watu wakifanya makosa huangamizwa tu wote. Leo watu hufanya makosa, watu hufanya maasi, toka barabarani uangalie vituko hapo, lakini ile kuangamizwa pamoja hii imeondoka kwa sababu ya mtume. Lakini leo ingelikuwa ni zama hizo, haya mambo tunaona mwanamke barabarani kifua wazi, kiguu mpaka hapa, ingelikuwa wote washafutwa. Sasa mtume rehma yake paka wale imewapata kwa namna fulani makafiri, kwa namna fulani. Sisi hiswa yetu ni kubwa, fungu letu ni kubwa kwa mtume katika rehma. Kwa hiyo Lailatul Qadr sharafu yake ni kwa ummati Muhammad, si kwa alalamina wote. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallama usiku aliozawa ndio amezaliwa yeye, ikawa ni rehma kwa viumbe wote. Wama arsalnak illa rahmatan lilalamin. Kisha tumalize Lailatul Qadr. Lau ule usiku tumeupata ukawa na yakini kwamba ndio usiku huu, mpaka ufanye nini? Ufanye amali zinazolingana na nani? Na mtume. Wa niyatun wal qawlu thumma al-amalu bighairi wafqi sunnatin la takmulu. Yule mwenye zubadi atuambia namna hiyo, Wa niyatun, ukatia nia mzuri, wal qawlu, maneno mazuri, thumma al-amal, amali nzuri, lakini sivyo alivyofanya Mtume. La takmulu taa ile, ibada ile haikamiliki, lazima wende sambamba na maongozi ya Mtume. Sasa tujalie Lailatul Qadr ndiyo hii, usiku wenyewe ndio tumeupata, mpaka twende kulingana na Mtume. Umeona kwamba bila ya Mtume hayawi. Ushaupata usiku wenyewe ndio. Kwa hiyo umejitahidi usiku ule kufanya toa, salamu hiya, usiku wote ni amani ule, hata matla alfajri, lakini ulioyafanya sio ya Mtume. Je, utapata hiyo baraka ya Lailatul Qadri wewe? Mpaka uende sambamba na maongozi ya nani? Ya Mtume. Sasa umeona kwamba Mtume uko juu. Huo usiku hata ukiupata lazima unaoyafanya ni alokuja nayo Mtume, unaoyafanya ni alolingana na Mtume. Sasa kwa nini miladi yake imeshindwa ni Lailatul Qadr? Kwa hiyo haya ni masala kila mmoja atakuwa na uhuru wa kupokea, lakini wanaozuoni kama nilivyoashiria wameyatungia. Said Muhammad Alawi al-Maliki katika Adh-Dhakhair al-Muhammadiyya ametaja wujuhun thalatha, lakini al-Imam at-Tilmisani ametaja njia 21 kuonyesha kwamba Lailatul Milad ni bora kuliko Lailatul Qadr. Haya masala namna hii, lakini nikimaliza na kariri kwamba si usiku uliofanana, usiku wa jana tuliomaliza sio huu, umefanana na Lailatul Qadr, na Lailatul Milad. Usiku ule aliozaliwa Mtume, ule usiku wenyewe hasa ule ni bora kuliko Lailatul Qadri. Masala ni hayo, nimetaja baadhi ya wanawazuoni nenda ukayasome, wala usioni ajabu wewe. Lailatul Qadri kama nilivyosema, fanya taa za kupendukia na usiku uwe ndio kweli, lazima uende sambamba na maongozi ya Mtume. Bila kwenda sambamba na maongozi ya Mtume hayawi. Itakuwa ule usiku kwako si sharafu. Usiku ule wapita bana, kuna wengine hawapati chochote bana, mabarabarani utembea, mabarabarani uzunguka, basi wale pia wana sharafu ya Lailatul Qadri, wale hawana sharafu ya Lailatul Qadri, lakini uende kwa manhaji ya Mtume. Kwa hiyo Mtume lazima uwe mbele ili ufahamu kwamba Lailatul Milad ni bora kuliko nini? Lailatul Qadri. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.